Mwambie alete gari kwa. Mwambie alete gari. Excuse me. Mama, ngoja gari sogee kwa hapo. Subiri sogee. Subiri gari, ngoja gari. Ngoja gari. Mudi ingia haraka.
Sogea kule sasa.
Mwingine ingilie huko amshikilie. Hapa wewe. Wewe mama ingia.
Uko ndani.
Uko ndani.
Kwa hiyo kama nilivyosema, hao 20 wamefutiwa mashtaka, na bahati mbaya anapo sheria haimpi ulazima haimpi DPP obligation ya kutoa sababu za kwa nini anafuta mashtaka. Kwa lakini mahakama imerekodi kwamba mashtaka yamefutwa dhidi ya 20 na hao wengine wawili mashtaka yao hayajafutwa, kwa hiyo kesi yao inaendelea. Way forward, well, ukiwa wakili kwenye kesi kama hizi, unapowakilisha vijana kama Niffer na kama huyu Mika Chavala, la kwanza unakuwa kama kaka sasa. Kwa hiyo lazima unajaribu kumjenga kisaikolojia, kwa sababu kibinadamu tu mnapokuwa 22 kama kundi, alafu wenzako 20 wanafutiwa mashtaka na hujui sababu hasa za msingi kwa nini wewe na mwenzako mmebakishwa. Kazi ya kwanza ni kujaribu kumjenga, lakini naamini amejitahidi kulielewa, na majukumu yetu sasa kama nilivyosema ni kuendelea sasa na safari ya kisheria ya kumpigania Niffer pamoja na mwenzake Mika Chavala kwenye hii kesi, ili tuweze kuona kwamba linapatikana hitimisho ambalo mwisho wa siku litasababisha na wao pengine waungane na wenzao kwa mjibu wa sheria katika siku ambazo tunatumaini hazitakuwa nyingi sana. Tutatumia uwezo wetu wote wa kisheria na taasisi nyingine labda zitaendelea kufanya majukumu yao ya kisheria, na mwisho wa siku tuone namna gani tunaweza tukawasaidia kisheria. Mimi nasisitiza kama wakili, jukumu letu ni kutumia mbinu za kisheria. Kama kuna yapo ambayo yanafanyika na taasisi nyingine, hayo ni ya kwao ambayo sisi hatuna namna ya kuya influence. Lakini kwa hapa lilipo sasa hivi tutaendelea na tumetoa taarifa mahakamani, na ndio maana tumeomba hii shauri lisiende mbali sana. Tumeomba liletwe tarehe 3 mwezi wa 12 ili tuweze kuchukua hatua za ziada za haraka katika kuhakikisha kwamba Niffer naye safari yake haiwi ndefu sana. Ufutwaji wa kesi umejengwa na sheria, mamlaka hapo kwa DPP, amepewa hiyo prerogative, anaitumiaje, anatumia vigezo gani, yeye ndo anafahamu, na sisi sio jukumu letu kutoa comments. Professionalism inatuongoza kwamba as long as ametumia mamlaka kwa namna alivyotumia, basi tumepata kile kidogo, tumepokea kidogo ambacho tumekipata kwenye kundi hilo. Tunaamini kwamba tumetoa mchango angalau kidogo kwenye kuwakomboa hawa vijana wadogo, na ndio maana umeona kuna wengine angalau mmoja umeona Strong Eye kama amesubiri kutushukuru. Ya, wengine of course wameondoka kwa furaha, tunaelewa, lakini at least mmoja wawili wakati tunamaliza kesi nyingine wame nini. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba hawa wanne pamoja na wale wawili kwa pamoja katika hizo kesi mbili tofauti tunajitahidi kama nilivyosema, kutumia mbinu mbalimbali na ujuzi wetu na uzoefu wetu kuhakikisha kwamba na wao